Taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi akramana bil Mustafa rahmatan muhdatin lil anam وجعل من سيرته مثالا يقتدى في التوحيد والأخوة وصلة الأرحام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي أرسله الله في زمن عم فيه الظلم والظلام، فكان رحمة تطهر العقول والأرواح والأجسام، صلى الله عليه وآله وأصحابه الكرام. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi aliozaliwa kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuna kawaida siku kama hii katika msikiti wetu kama huu kila mwaka huwa tukizungumza khutba zinazohusiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miaka kadhaa imepita, hii ni kaida yetu, lazima tumzungumze Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo katika kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana pande nyingi ama ana sehemu nyingi. Kuna tabia zake, kuna umbo lake, kuna utume wake, kuna utukufu wake, kuna daraja yake. Ana sehemu nyingi sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sehemu ambayo tumekusudia kuizungumza kumhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khutba yetu unwani yake itasema umurul ghaibiyati almustaqbaliyya allati akhbara biha sallallahu alayhi wasallam, mambo ya ghaib ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuyataja na kuyazungumza kabla hayajatokea wakati wa uhai wake, yeye akayazungumza na yakatokea wakati wa uhai wake. Na pia kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuyazungumza wakati wa uhai wake, lakini hayakutokea wakati wa uhai wake, yakatokea baada ya kufa kwake. Lakini pia kuna mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyazungumza akayatolea habari wakati wa uhai wake, hayakutokea wakati wa uhai wake na mpaka sasa bado hayajatokea, lakini yatatokea. Kwa hivyo hotuba yetu leo ina sehemu tatu: kueleza mambo aliyoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa uhai wake na baadaye yakatokea mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa hai. Kisha tuzungumze mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyazungumza, aliyatolea habari, lakini yalitokea baada ya kufa kwake. Kisha sehemu ya tatu ni mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyazungumza akayatolea habari, lakini hayajatokea mpaka sasa, lakini yatatokea.
Wakati ukituruhusu, basi tutazungumzia mambo haya matatu. Kama tunavyojua, ghaib ni mambo yasiyojulikana ama ni mambo asiyoyajua mwanadamu wa kawaida. Ghaib ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha nayo yeye mwenyewe kwamba yeye ndiye anayeyajua, hakuna mtu mwingine anayeyajua. Hii ndiyo ghaib, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amejihusisha nayo mwenyewe kwamba yatatokea ama yatakuwa, anayeyajua ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Aliposema katika Al-Qur'anul Karim, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliye na ufunguo wa mambo ya ghaib, yani yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua mambo ya ghaib. Hakuna mtu mwingine yeyote wa kawaida ambaye atakuwa anajua. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha na ghaib yeye peke yake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Mwenyezi Mungu amamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kwamba hakuna katika mbingu na katika ardhi hakuna anayejua ghaib isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo katika aya mbili hizi Mwenyezi Mungu ndiye aliyejihusisha na mambo ya ghaib. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kujua. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na mitume wengine ni katika wanadamu na ni miongoni mwa hao ambao hawawezi kujua ghaib. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awatangazie watu kwamba yeye hajui mambo ya ghaib, hajui mambo ya ghaib kabisa. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme, akasema, kul, sema ewe Muhammad, la aqulu lakum indi khazainul ardh, siwaambii kwamba mimi na hazina la aqulu lakum indi khazainullah, siwaambii kwamba mimi na hazina za Mwenyezi Mungu. Mimi sina hazina za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume aseme kwamba mimi sina hazina za Mwenyezi Mungu. Wala a'lamu al-ghaiba, wala sijui ghaib mimi. Wala aqulu lakum inni malakun, wala mimi siwaambii kwamba mimi labda ni malaika naweza kuwa najua hiki na hiki. La, hazina za Mwenyezi Mungu mimi sina, ghaibu sijui, na mimi si mtume. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ninachokifuata mimi nafuata wahi, yale ninayoamrishwa, yale ninayoambiwa ndiyo mimi ninayoyafuata. Kwa nini? Kuna mambo ambayo kama tulivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyazungumza. Sasa kwamba watu wasije wakamchukulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kule kuzungumza kwake mambo ya ghaibu, isije yakaonekana kwamba yeye ni malaika ama ana hazina za Mwenyezi Mungu ama anajua ghaib. La, isieleweke hivyo, bali kule kujua kwake Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghaib ni kunatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ufunuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfunulia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuweza kuyajua yale mambo ambayo ni ya ghaibu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim vile vile, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo ya ghaibu.
Anayajua yeye Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wake hawezi kumdhihirishia mtu yoyote kujua ghaibu. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada, Mwenyezi Mungu hawezi kumdhihirishia mja yeyote ghaibu. Lakini akasema Mwenyezi Mungu, illa man irtadha min rasuli, isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atamridhia, atampendelea kumjulisha katika mtume. Kwa hivyo kuna watu katika mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea yeye mwenyewe kwa mapenzi yake na akawaridhia kuwajulisha hii ghaibu, akiwa mmoja ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjulisha baadhi ya mambo, na kwa sababu Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika maneno yake akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam hazungumzi kutokamana na matamanio ya nafsi yake, kwamba labda akizungumza vile nafsi yake inavyomtuma ndivyo anavyozungumza, kama vile mimi na wewe sisi huwa tunazungumza yale yaliyomo ndani ya nafsi yetu ili tujifurahishe tu, na mara nyingine utakuta yale tunayoyazungumza hayana mwelekeo wowote, hayana maana yoyote, lakini tunayazungumza kwa ajili ya kujifurahisha nafsi zetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuwa namna hiyo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hakuwa akizungumza matamanio ya nafsi yake, nafsi yake inavyomtuma kwamba ndivyo anavyozungumza. La, in huwa illa wahyun yuha, alichokuwa akikizungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni wahyi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila anachokizungumza basi kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza kuyatolea habari wakati wa uhai wake, na baadaye mambo yale yakaja yakatokea mwenyewe akiwa hai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni mengi sana mambo haya, lakini tumenukuu baadhi tu machache kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kipaji hiki cha kuweza kuzungumza mambo ambayo hayajakuwa, akayataja kwamba yatakuwa, na mambo yale yakatokea kweli. La mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa katika mji wa Maka, alipohama akaelekea Madina, akaota yeye anafanya umra na Waislamu. Akaamua Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwenda Maka kufanya umra aliyoiota yeye na masahaba, lakini umra hii haikukamilika. Alipofika Hudaybia, Makureshi wakajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, wakaenda kumfungia njia ama kumzuilia asije ama asiingie katika mji wa Maka kwa lengo alilokuwa amelikusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi sikuja kivita, mimi nimekuja kufanya ibada ya umra. Wakamwambia, haiwezekani, mbona hukututaarifu sisi, mbona hukutujulisha mapema kwamba wewe unakuja? Kwa hivyo safari hii wewe huna cha kufanya umra, rudi ulikotoka Madina, mpaka mwaka ujao ndio uje. Jambo ambalo liliwakera sana Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam akakubaliana nao na wakaandikiana mkataba, mkataba ambao ulikuwa na mambo mengi, lakini moja katika mkataba huo waliandika kwamba kusiwe na vita, wasipigane Waislamu na wasiokuwa Waislamu wasipigane Kuwe na amani. Atakayetoka kule anakuja huku, atakayetoka huku anakwenda kule, hakuna vita. Wakakubaliana. Katika makubaliano hayo, baada ya kuyapitisha, kuna baadhi ya makabila kadhaa ambayo yaliweza kuingia kwenye mkataba na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kuna baadhi ya makabila ambayo yaliingia kwenye mkataba wa Makureishi makafiri. Katika makabila hayo, moja ni kabila la Bani Khuzaa ambalo liliingia kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kabila la Bani Bakri likaingia katika mkataba na ama kwenye mkataba wa Makureishi makafiri. Makabila haya mawili, Bani Khuzaa na Bani Bakri, ni makabila ambayo yalikuwa na vita vya jadi, saa zote wakipigana. Sasa Bani Bakri liko upande wa Makureishi na Bani Khuzaa liko katika upande wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika vita vyao Bani Bakri wakataka kulipiza kisasi kwa Bani Khuzaa. Sasa Bani Bakri kwa sababu wako pamoja na Makureishi, wakaomba usaidizi kutoka kwa Makureishi wa Maka ili walipize kisasi kwa Bani Khuzaa ambao wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Makureishi wakakubaliana na Bani Bakri, wakatoa msaada wa kivita ili kwenda kulipiza kisasi kwa Bani Khuzaa. Wakawasaidia Bani Bakri kwenda kulipiza kisasi kwa Banu Khuzaa. Habari hii ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba Makureshi wamewasaidia Bani Bakri kwenda kupiga Bani Khuzaa ambao Bani Khuzaa wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alipojua hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaandaa jeshi kwenda Maka, kwa sababu mkataba washauvunja na yeye hakuna sababu ya kukataa ama hana sababu ya yeye ya kutulia kunyamaza, wakati wao ndio wamefanya nini? Wameanza kuvunja mkataba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi, lakini akawaambia masahaba kwamba jeshi hili liwe la siri, ili wakiingia kule Maka waingie kama kuwavamia, wasiwe na habari yoyote, wasiwe wamejiandaa. Lakini kuna sahaba mmoja kwa jina ni Hatib ibn Abi Balta'a. Ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini alikuwa ana mawasiliano mazuri ama maelewano mazuri na wale viongozi wa Makureishi. Akaona mimi kama nitanyamaza, wale ni watu wangu, ni marafiki zangu, tunaelewana, tuna biashara na wao, wakivamiwa mimi nitakuwa sikuwafanyia wema, kwa sababu hili jambo mimi ninalijua. Sasa bora mimi niwajulishe mapema, wajiweke tayari. Akaandika barua Hatib, akampatia mwanamke kwa jina, mwanamke huyu anaitwa Sara, akampa barua ile aipeleke kwa Makuraishi ili kuwajulisha wajiweke tayari kwamba mtume anakuja na jeshi. Barua ile akapawa mwanamke huyu Sara aipeleke, na pesa za usafiri gharama yake yote akalipwa pia mwanamke huyu. Akaanza safari mwanamke akaenda akiwa anaelekea Maka. Alipokwenda mwanamke huyu nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea habari bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam Kwamba Hatib ameandika barua akampa mwanamke, mwanamke mwenyewe ni Sara, anaelekea mji wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hapo kwa hapo alipojulishwa akawaita masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, akawaelezea na akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib na Zubair bin al-Awwam, akawaambia adhirika mraatan, fanyeni haraka mukampate mwanamke ambaye kad kataba maa Hatib bin Abi Balta'a kitaban, ameandikiwa barua na Hatib bin Abi Balta'a ila Quraish, anatumwa barua ile aipeleke kwa Makureish, yuhadhiruhum ma kad ajma'na, ili akawajulishe kile ambacho sisi tumekikusudia. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallama aliwaeleza Sayyidina Ali na Az-Zubair kwamba mwanamke yule mtakwenda kumpata mahala panaita Raudhatuha, mkifika hapo ndipo mtakapompata huyu mwanamke. Sasa angalia ufahamu aliokuwa nao, aliyokuwa ameelezwa, alielezwa mpaka pale mahala ambapo atakwenda kumpata huyu mwanamke, na ni mahala ambapo ni karibu sana na mji wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wa sallama baada ya kuwatuma Sayyiduna Ali na Sayyiduna Zubair wakaenda mbio mpaka walipofika Raudhatuha, akajua mahala ni hapa, tumeambiwa tutampata hapa huyo mwanamke. Wakamtafuta na kwa bahati nzuri wakampata yule mwanamke. Walipompata yule mwanamke, Sayyidina Ali ridwanullahi ta'ala alayhi ajma'in, ridwanullahi ta'ala alayhi akamwambia, akhrij alkitab, tutolee ile barua uliopawa na Hatib. Mwanamke akamwambia, ma ma'i kitab, mimi sina barua, sina barua yoyote. Sayyidina Ali wakafungua mizigo aliyokuwa nayo mwanamke huyu kuitafuta ile barua, wakaikosa barua katika mizigo aliyokuwa nayo. Lakini Sayyidina Ali radhiallahu anhu akamwambia yule mwanamke, inni ahlifu billah, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma kadhaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume hawezi kusema uongo kwamba wewe una barua alafu iwe huna barua, atutoe sisi kutoka huko mbio tulizokuja, na ametuambia tutakupata hapa na tumekupata, alafu useme kwamba huna barua, hiyo haiwezekani. Utatupatia barua. Akamwambia, la tukhrijanna lana hadha alkitab au lanakshifannaki, utatutolea barua utake usitake, na usipotutolea basi tutakuvua nguo zako zote hapa mbele ya watu. Huyu ni Sayyidina Ali, amwambia utatupatia barua na usipotupatia basi tutakuvua nguo zako. Aliposikia hivi, mama huyu Sara akaona hapa sina njia ambayo naweza kujitetea ila nitoe barua. Akamwambia aridha, geukeni, nipeni mgongo. Wakamgeukia, wakampa mgongo. Sara akatoa nguo aliyokuwa amejifunika, akafungua nywele alizokuwa amesuka, akaitoa barua ndani ya nywele, kuonyesha kwamba lau angelikataa huyu mwanamke kuitoa barua, hata wangelimvua nguo wasingeipata barua pale alipokuwa ameiweka. Hata kama angekataa Sayyidina Ali watimize waliloahidi la kumvua nguo, wasingeipata barua. Lakini mwanamke akaona kwa mimi nitakuwa nimeadhirika, nimepata izara, kuvuliwa nguo mbele za watu. Akaitoa mwenyewe barua pale alipokuwa ameiweka. Wakaichukua barua Sayyidina Ali na Sayyidina Zubair, wakaja nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa Kwa hivyo hili ni tukio la mwanzo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza kulizungumza wakati wa uhai wake na likawa hakuwa amesema uongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. La pili ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza kulizungumza na likawa wakati wa uhai wake ni istishhadu Zaid bin Haritha wa Jaafar bin Abdullah wa Abdullah bin Rawaha fi ghazwati Muta, kufa mashahidi Sayyidina Zaid na Jaafar na Abdullah bin Rawaha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoandaa jeshi alilikabidhi uongozi wa Zaid bin Haritha, akasema kwamba huyu ndiye kiongozi wa hili jeshi. Lakini hili ndilo jeshi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alilipangia uongozi wa namna yake, hajapanga uongozi kama alivyopanga uongozi wa jeshi hili. Baada ya kumpa uongozi Zaid bin Haritha alisema, in usiba Zaid, ikiwa Zaid atauawa, fa Jaafar, achukue uongozi Jaafar bin Abi Talib. Wa in usiba, na ikiwa Jaafar atauawa, fa Abdullah bin Rawaha, achukue uongozi Abdullah bin Rawaha. Fa in usiba, na ikiwa Abdullah bin Rawaha naye atauawa, fakhtaru ma shi'tum, fakhtaru ma shi'tum, tafuteni yule mnayemtaka, mnayeona kwamba anaweza kuwa kiongozi wenu, lakini msipigane bila ya kiongozi. Akizungumza hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa pamoja na hawa viongozi waliotajwa kwamba ikiwa atauawa ashike huyu, akiwa atauawa ashike huyu, akiwa atauawa basi mtachagua wenyewe. Wote wako pale. Jeshi likatoka likaenda. Lilipofika Muta, jeshi likaingiliana katika vita, wakaanza kupigana na makafiri. Katika hili jeshi likipigana chini ya uongozi wa Zaid, Zaid akauawa, akachukua uongozi Jaafar bin Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib akapigana akauawa, akachukua uongozi Abdullah bin Rawaha. Akapigana Jaafar, Abdullah bin Rawaha akauawa. Waislamu kwa haraka haraka wakamchagua Khalid ibn al-Walid, yule aliyewashinda Waislamu katika vita vya Uhud. Baada ya ushindi kuwa ni wa Waislamu mwanzo wa vita, Khalid aligundua sababu ya wao kushindwa na akaitumia sababu hiyo, wakarudi Waislamu wakawa ni wenye kushindwa, makafiri wakashinda katika vita vya Uhud. Sasa Waislamu wanamtambua weledi wake katika vita. Kwa haraka haraka hawakuona mtu, wakamchagua Khalid bin Walid, wakamfanya ndiye kiongozi wa jeshi hilo la Muta baada ya kuuawa hawa watatu. Wakapigana chini ya uongozi wa Khalid bin Walid na Waislamu wakashinda. Jeshi likiwa bado liko Muta, halijaja katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatangaza kwa Waislamu ushindi walioupata Waislamu katika hivi vita. Jeshi halijarudi katika mji wa Madina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akatangaza ushindi walioupata Waislamu katika hivi vita. Akawakusanya masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, akhadha rayata Zaid ibn Haritha fa usiba. Katika vita ambavyo Waislamu wameenda ama jeshi la Waislamu limekwenda Muta, wamepigana Waislamu chini ya uongozi wa Zaid, Zaid akauawa. Wa akhadha rayata Jaafar ibn Abi Talib, akachukua bendera ama akachukua uongozi Jaafar bin Abi Talib, fa usiba, akauawa Jaafar. Wa akhadha rayata Abdullah bin Rawaha, Akachukua uongozi ama bendera Abdullah bin Rawaha, fa usiba, akauawa Abdullah bin Rawaha. Wa akhadha rayata Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul, asema na akachukua uongozi Khalid bin al-Walid, wakapigana na wakashinda. Mtume hakuwa amempanga Khalid bin Walid. Khalid bin Walid alipangwa na Waislamu walioko katika mji wa Muta katika vita, lakini hakumpanga. Mtume alisema kama tauawa Abdullah, chagueni yule mnayemtaka mumfanye kiongozi wenu, lakini msipigane bila kiongozi. Hakuwa amempanga Khalid, lakini alijua Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya Abdullah ibn Rawaha kuuawa, alijua kwamba aliyechukua uongozi ni Khalid bin Walid, na akapigana mpaka wakapata ushindi. Sasa ni habari Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumza kabla jeshi halijarudi. Angelisubiri jeshi lirudi, jeshi litoe habari ndio yeye aweze kuzungumza, lakini habari hii bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliizungumza kabla ya jeshi halijarudi katika mji wa Madina. Hilo ni la pili katika mambo ambayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuyatolea habari na mambo yale yakatokea kweli katika uhai wake. Kwa sababu ya wakati, tuangalie jambo moja la mwisho katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuyatolea habari na mambo yale yakawa wakati wa uhai wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu kwamba alifungiwa katika pango ya Abu Talib. Aliwekwa hapo ndani yeye na jamaa zake katika wale ambao ni Waislamu, kabila la Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib, wale ambao walikubaliana naye wakaingia katika Uislamu. Ama wale ambao hawakukubaliana naye hawakuingia katika Uislamu, hao hawakuingizwa hapa ndani. Mmoja akiwa ni ami yake Abu Talib, yeye hakuingizwa ndani. Na katika kifungo hiki walitangaziwa watu kwamba hakuna ruhusa ya kupeleka bidhaa yoyote katika hii pango waliofungiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda kuwauzia. Wala wao walioko katika hii pango hawana ruhusa, ikiwa wana kitu wanataka kuuza watoke waje wauzie watu, hilo hakuna. Na ikiwa wanataka kumuozesha binti yao, hawa walioko katika pango hawana ruhusa, na hawa walioko nje nao kama pengine wanataka binti yuko kule ndani, naye pia atakuwa hana ruhusa. Yaani amekatazwa kila kitu, chakula hakuna kupelekewa, matibabu hakuna lolote, dhiki moja kwa moja. Wakakaa kwa ile akiba yao waliokuwa nayo ikawaishia Waislamu, ikawa wanateseka Waislamu pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikaa hapa ndani kwa muda wa miaka 3, wakawa wamekosa chakula mpaka wanakula majani ya miti kama mfano wa wanyama. Huko nje watu wameketi starehe, hawana habari. Kisa alichokitoa Saad bin Abi Waqas akiwa ndani ya hiki kifungo, asema shida walioipata ilifikia siku moja anasikia haja, akatoka kwenda kujisaidia. Katika kujisaidia kwake, nafikiri tunafahamu unapokojoa mahala kama kuna kitu, kwa sababu ile nguvu na pressure ya ule mkojo, kama kuna kitu pale unapokojoa, lazima ule mkojo huo unabadilisha sauti kuonyesha kwamba pale unapokojoa kuna kitu. Sasa hayo yalimtokezea Saad ibn Abu Waqas wakati anakojoa. Ameshakojoa pale mahali, akataka kujua hapa kuna nini, akaenda Akafukua fukua akapata kuna kipande cha ngozi ya ngamia, akaitoa. Saadi anasema akaitoa, akaichukua ile ngozi ambayo ashaikojolea, akaenda akaiosha, akaipika, na katika riwaya nyingine anasema kwamba akaichoma ili ale. Hakuna chakula. Asema mwenyewe Saadi kwamba alikula hiyo ngozi na aliweza kukaa siku 3 hajapata chakula chingine. Watoto wakawa wanalia, na watu wakipita nje wanasikia sauti za watoto wanavyolia walioko katika hiyo pango, na watu hawana habari. Basi kukatokea baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewapa imani ya kuwasikitikia hawa walioko katika pango na hawakuwa Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu akawapa imani wakaweza kuona aibu na huruma kwa kitendo wanachofanyiwa Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib. Wakazungumza baadhi mpaka wakafikia watu watano wakiongozwa na Hisham bin Amr al-Hashimi. Huyu ndiye wa mwanzo aliyekuja na fikra hii. Kweli ni sawa, ndugu zetu wengine ni jamaa zetu, wako pale ndani wanateseka, sisi tunafurahika tu nje. Alianza yeye Hisham kuambia baadhi ya wenzake mpaka wakafikia watano. Walipofikia watano, wakasema wacha tuende tukawazungumzie kina Abu Jahal, huenda roho zao nao zikalainika, wakaweza kufunguliwa hawa. Lakini kabla waende, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa yeye tayari ashazungumza, ashatoa habari kumwambia ami yake Abu Talib kwamba ule mkataba ulioandikwa na kutundikwa juu ya Alkaaba kuhusiana na kifungo chetu, mkataba ule umeshaliwa na mchwa, yale maandishi pia hayaonekani. Mtume hilo alikuwa ashamwambia ami yake Abu Talib. Sasa kina Hishamu walipokubaliana kwenda kuzungumza naye, Abu Talib akaenda kuambia Makureishi kwamba Ibn ammi Ibn akhi, mtoto wa ndugu yangu ambaye ni Muhammad, ameniambia kadha kadha kadha. Sasa akasema Abu Lahab kuambia Makureishi, in kana kalamu ibn akhi haqqan fantahu an qati'atina, ikiwa maneno yake aliyosema kwamba ule mkataba uliotundikwa juu ya Alkaaba umeliwa na mchwa, ikiwa ni kweli, basi msimkate kama mnavyomkata, kwa sababu mtakuwa amezungumza kitu, yeye yuko ndani ya pango, lakini amezungumza kitu ambacho kiko wapi? Alkaaba, na ni kweli. Sasa mtamkatia nini? Msimkate, mtoeni pale aliko. Lakini akasema wa in yaku kadhiba, ikiwa ni urongo, dafa'tuhu ilaikum, mimi niko tayari kumshika mkono niwaletee, kwa sababu lengo la wao kumweka pale ndani ni kwamba Abu Talib alikuwa amekataa auawe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ikiwa ni urongo haya maneno ninayowaambia, tukienda pale Alkaaba tukute ule mkataba bado uko sawa, iwe Muhammad ni muongo, basi nitamshika mkono mimi mwenyewe niwaletee mumue. Wakwambia, ah, umezungumza vizuri sana, kwa sababu wanajua hili jambo ni la uongo, wao wanasema hili haliwezekani. Umezungumza vizuri sana, utatupatia tu Muhammad. Wakaenda, wakifika pale, Mut'im bin Adi ndiye aliyekwenda kutoa ule mkataba pale ulipowekwa juu, na alipoutoa ulikuwa kama alivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, vile vile alivyozungumzwa kwamba umeliwa na mchwa mpaka maandishi yaonekana, ulipoteremshwa ikawa ni hivyo hivyo. Sasa ilobaki ni kauli ya Abu Talib, sasa wamwache, lakini hilo halikuwa vile alivyosema Abu Talib, bali jambo hili Liliwazidishia chuki zaidi, liliwazidishia chuki zaidi. Na aliyeandika huu mkataba ambao ulitundikwa hapa kwenye Al-Kaaba ni Mansur bin Ikrimah al-Ghaidari. Huyu ndiye aliyeandika huu mkataba. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimwapiza na vidole vyake vikapooza, vidole vyake vikapooza, vikawa havifanyi tena kazi kwa sababu ya kuandika huu mkataba. Kama nilivyotangulia, mambo ni mengi katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza kuyazungumza wakati wa uhai wake na yakatokea akiwa hai mwenyewe, masahaba wakathibitisha. Na kuna mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyazungumza wakati wa uhai wake hayakutokea wakati wa uhai wake, bali yaliweza kutokea baada ya yeye kufa. Na kuna yale ambayo ameyazungumza kwamba yatatokea na mpaka sasa bado hayajatokea, lakini yatatokea. Wakati haututoshi, tutakoma hapa, na ikiwa Mwenyezi Mungu atujalia kutupatia nafasi nyingine, basi tutaweza kumaliza haya mambo ambayo tumeyabakisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.